Wanaambia Simba Sport Club wakiwa wanashuka uwanjani usiku wa leo kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya US Gendarmerie ya Niger. Unaambiwa tayari mabosi wa Simba wakiongozwa na rais wa heshima Mohamed Dewji wameweka mezani dau la kutosha kuhakikisha mastaa wao wanavuna pointi 6 ugenini. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe kupitia chaneli yetu ya YouTube, ila pia asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa unaambiwa vigogo Simba wapandia dau pointi 6 CAF. Ni kwamba mchezo huo utaanza saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa General Seyni Kountché Niamey nchini Niger. Mara tu baada ya mchezo huo, Simba wataelekea Morocco kucheza dhidi ya RS Berkane, mechi ikipigwa Februari 27 mwaka huu. Akizungumza na Talent Online TV, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah Try Again amesema ni watoe wasiwasi wana Simba juu ya mchezo hii miwili ya ugenini. Tumefanya kazi ya kutosha kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Kwanza, benchi la ufundi limepata nafasi ya kuwasoma wapinzani wetu walipocheza dhidi ya RS Berkane, lakini pia sisi kama uongozi tumefanya kazi yetu ipasavyo. Kama mnavyojua tayari tulitanguliza mashushushu wetu kwa ajili ya kuhakikisha ama ya kukamilisha maandalizi yote ya hilo na hilo limekamilika. Bodi ya wakurugenzi kwa kushirikiana na rais wetu wa heshima Mohamed Dewji ama Mo, kama ilivyo kawaida, imetenga fungu la motisha kwa wachezaji. Tunaamini kwa maandalizi tulioyafanya tutarudi na ushindi wa kishindo. Taarifa zinasema kwamba vigogo hao wa Simba wametenga dola 100,000 sawa na shilingi milioni 230 kila Simba ikipata ushindi katika michuano hiyo ya kimataifa msimu huu. Namna hiyo. Na hii ni Talent Online TV. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kumbuka hii ni Talent Online TV, naendelea kukaa na sisi, lengo tu kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba tu nikukumbushe kama bado huja subscribe, nakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.